Nikakutana na mkaka mmoja njiani. Nilivyokutana naye njiani akanisimamisha. Nikamwambia usizunguke zunguke sana, wewe niambie unachotaka. Akaniambia mimi nimetoka kukupenda, kwa hiyo tunafanya nini? Nikamwambia nini? Akaniambia mimi
Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni binti ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana. Ameweza kunipigia simu na kunisimulia mkasa wake, nami nikasema sio mbaya nikusogezee mwanafamilia wa FETY Media upate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kumkuta. Habari yako?
Salamu.
Pengine labda mfuatiliaji wa FETY Media anataka kufahamu hapa anafahamika kama nani?
Nafahamika kwa jina la Neema.
Okay, dada Neema, umeweza kunisimulia mkasa mzito sana, ningependa ushare hapa na wafuatiliaji wangu hapa FETY Media na wao pia wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukusibu.
Sawa. Nilikuwa nilikopo na rafiki yangu mmoja ambaye aliitwa Salma. Nilienda kwa rafiki yangu kwao. Nilivyoenda kwa rafiki yangu kwao nikakutana na mkaka mmoja njiani. Nilivyokutana naye njiani akanisimamisha. Akaniambia, "Wewe samahani, wewe si ndo Neema?" Nikamwambia ndio, unataka nini? Ah, mimi niko nakuona kila siku, kwa hiyo tunafanya nini? Nikamwambia nini? Akaniambia mimi nataka uwe rafiki yangu. Nikamwambia usizunguke zunguke sana, wewe niambie unachotaka. Akaniambia mimi nimetoka kukupenda. Nikamwambia kaka samahani. Akaniambia bwana, naomba nikubali. Mimi nikasema kwa uoga nikakubali niwahi nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, nilivyo akanisema, akasema una simu? Nikamwambia sina simu. Akaamua kunipa simu yake ili nipate naye mawasiliano. Akanipa na hela, akaniambia sajili line hapa. Nikamwambia sawa, nikaenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani wadogo zangu nikawapa simu, wakawa wanaangalia movie. Nikamwambia wadogo zangu, mimi sielewi. Mimi chukueni simu hiyo angalieni movie, mimi sielewi, ila usimwambie mama. Sasa wadogo zangu wakasema sawa sawa. Wakaangalia movie. Baada ya hapo moyo mkaka akasema Sama, akaniambia kesho yake niko naumwa, ajaja. Wiki nyingine alikuja. Alivyoniona kaja kuchukua simu yake, akaniambia mimi kuja kuchukua simu, kuna simu nyingine mtaani, twende ukachukue. Nikamwambia sawa, twende. Nikaenda. Nikamwambia ila mimi naumwa nitawahi kurudi. Akaniambia twende. Nikaenda. Nikafika mjini geti nyumbani kwake, ila sijaingia. Nikamwambia fanya haraka, mimi sijisikii vizuri, nataka niende hospitali. Akaambia ah sawa, twende twende. Akaambia basi, akanichukulia simu akanikabidhi. Kunikabidhi tukaja nyumbani. Kuja nyumbani akasema ah, mimi kesho nakuja. Nikamwambia unakuja kufanya nini? Akaniambia kuna kitu zawadi nataka nikupe. Nikamwambia wewe unataka uniletee mimi matatizo, mamangu akikuona ataniletea matatizo ambayo sio. Akasema mamako hataniona, chukua namba yangu utanicheki. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikachukua namba yake. Kesho yake nikamwambia usije. Akaniambia mimi nakuja kukuletea zawadi kwa sababu mimi nakupenda, nakuletea zawadi. Nikamwambia zawadi gani? Hajaniambia. Mimi nikamtumia message, kama unakuja niambie muda unapo unakuja, maana mimi kuna sehemu nataka niende. Akaniambia nakuja saa 8. Nikamwambia saa 8 ya mchana. Mimi basi nakusubiria. Nikakaa saa 8, saa 12 sijamuona. Mimi nikamwambia wewe, mimi naondoka. Mtu anashangaa namba nampigia hapatikani, namba unayopigia hapatikani. Mimi nikampotezea. Nikasema mtu kama apigi mimi akituma message atapokea huyu. Basi mimi niko kwa rafiki yangu. Nashangaa narudi nyumbani. Narudi nyumbani nashangaa naambiwa zai namba ya simu. Nikaagea ndugu yangu kama kawaida. Nikamnusa mdogo wangu ananuka harufu ya chips. Nikajua tu kaja. Nikamwambia niambie ukweli, nani kaja? Akaniambia shemeji yetu yule aliyokupa simu. Nikamwambia nani? Hapo nani? Fadhili kaja. Nikamwambia ah, kaja kufanya nini? Akasema kaja kuletea chips, ila mama akamzungua. Nikamwambia akamzungua kisa nini? Akasema sijui. Ila akachukuliwa simu, kapigwa, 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 yani kapigwa kama mtoto mdogo. Kaambiwa nini akija tena hapa anapelekwa polisi. Nikamwambia mimi nilimwambia mimi nampigia simu nayopiga hapatikani, natuma message simu nayopiga hapatikani. Na mama nikaambiwa mama akachukua simu yake na hii hapo inachukuliwa, mama hakuja kuchukua. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo Simu ilivyochukuliwa mimi nikasema haina shida. Nikakaa nikasema hapa nikienda kwa Bedu naogopa. Nikienda hivi naogopa. Sasa nifanye nini? Nikaamua kwenda kwa babangu. Kwa nikasema ngoja nikae hata siku 3 kwa babangu maana naogopa. Nikafika kwa babangu, babangu akaniambia, "Bwana umekuja mwanangu, basi sijakuzoea wewe. Alafu unakuja kinyonge." Nikamwambia mimi naogopa. Unaogopa nini? Akasema kuna mtu hivi alikuwa ananitaka afu niko simtaki. Alinipa simu yake, afu simu zote mama anazo. Mimi naogopa atanifanyia vitendo vibaya. Baba akaniambia hivi, kaa basi ukitaka kwenda kwa mama utaenda. Ndio nikaenda nikakaa kama wiki ngapi, ndo nikarudi. Kurudi nashangaa nikakutana naye juzi kati hapo. Kukutana naye nikawa namuogopa ogopa. Ogopa ogopa. Kila nikiona tu pikipiki nakimbiza nikajua ni yeye. Kwa nikamshauri mamangu, mama mimi sitatembea naye. Naomba basi umpe hata simu yake ili nipate uhuru. Kwa mama yangu alimkabidhi ile simu hadi leo nipo huru.
Kwa baada ya kukabidhi hiyo simu ukamrudishia?
Sijamrudishia mimi, alimrudishia mamangu.
Je, na pengine labda ushakutana naye na kuna chochote ambacho unaweza kuongea naye?
Aya, kuna siku aliniambia pata twende, afu mimi nikapo namuogopa. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, mimi kuna mtu namsubiria. Maana nikapo naogopa naweza nikapelekwa getuni kwake afa akatuma aone.
Okay, sasa tunataka tufahamu baada ya kumkatalia hivyo yeye akasemaje?
Alisema mimi nikamwambia sehemu kuna sehemu nimetumwa, akaniambia unalinga? Nikamwambia silingi, kuna sehemu nimetumwa. Akaniambia haya bwana, kama unalinga ila sawa tu. Hivyo
Na pengine labda mama yako alimwambia kwamba asiendelee kusumbua na yeye bado anaendelea na hicho kitu.
anaendelea nacho.
Na kwa upande wako je, ushamwambia mama yako kwamba yule bado kijana yule anazidi kunisumbua?
Mama kuna walinzi ameweka ili kama akimwona yule kijana ana taarifa. Hiyo siku ambayo amekutana na mimi yule kijana ananiambia tupande pikipiki, mama alishajua, aliambiwa. Kuambiwa hivyo mama akaniuliza, huyo kaja tena akanisumbua? Nikamwambia ndio, anataka simu zake. Mama akaniambia hivi, ila ukipanda pikipiki mwenzako unapelekwa geto kubakwa.
Je, na pengine labda alimkalisha yule jamaa au hajawahi kumkalisha kuongea naye kwamba usifanye hivi na hivi?
Mimi sijajua maana mimi niliondoka.
Una ushauri gani juu ya vijana ambao wanakuwa na tabia kama hizo, na
Mimi nawashauri vijana wenzangu,
kwa upande wa vijana wa kiume sasa ambao wanakuwa na tabia kama za huyo jamaa? Unawashauri nini?
Sina ushauri.
Na je, unawashauri nini mabinti?
Huyo kijana mama yake alikuwa anazungumza naye. Huyo kijana kwanza hana wazazi. Kwamba labda mama yake angeenda ku
Alikuwa hajui kama anatembea na mimi. Na mimi nilikuwa simjui mama yake na nikaja kumjua juzi kati.
wewe mjae kuzungumza.
Ongea naye.
Aliongea na mamake. Na baada ya kuongea naye mamake alichukua maamuzi gani na alisemaje?
Hajaniambia.
Ila wewe binafsi upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Hapana.
Haupo kwenye mahusiano?
Na je, unawashauri nini mabinti ambao wanapitia situation kama ambazo unapitia wewe?
Sina.
Washauri mabinti wenzio ambao wanapitia magumu kama ambao wanapitia wewe. Au unawashauri kwamba wasikate tamaa, wapambane?
Asikate tamaa.
Sasa hivi unafanya biashara?
Washauri.
Nasomea kusuka kwa masuala ya kusuka.
Saluni. Changamoto gani ambazo unakutana nazo, ni changamoto gani katika kazi yako?
Sina changamoto.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako mtazamaji wa Fety Media. Kikubwa tu ni kusubscribe hapo chini, utadondosha comment yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia hapa, lakini pia nikukumbushe Instagram tunapatikana kama Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Nyuma ya kamera anaita Da Pozi MC. Ametisha sana. Yo.